Ipi?
Going to ask yourself.
Amena. Swali ya kwanza inakuja ndani mwako ni ipi?
The first question is going to come to you is going to be what?
Amena.
What's going to be your question?
Utajiuliza maswali.
You're going to ask your question yourself.
Hivi Mungu, huyu ni yule ambaye alikuwa anasema hawezi lala bila mie, ama huyu ni yule alikuwa anasema kama hakuli, ama ni nini?
Is it the question you're going to ask yourself is going to be, is this is the person who said that I cannot live without this person?
Amena. Kwa sababu wanaume wengi wa leo, ili ampate mwanamke,
Or because many men today, to receive the woman,
utasikia dada, sikulala hata usiku,
he going to say, oh, I didn't sleep good night.
eti nikisha kunywa maji na kuona kwenye glasi.
When I drinking water, I see you in my water glass.
Hey.
I saw your picture.
Hey. Eti nikisha kunywa maji na kuona kwenye glasi,
When I'm drinking water, I see your face in my water.
eti ni kama ninakuona wewe ndio maji niko na kunywa.
It looks like you are the water I'm drinking now in my dream.
Amena. Amena.
Amen.
Hivi wadada mnakubaliana na mimi?
Sisters, are you agreeing with me?
Ha? Hivi kweli wewe boyfriend wako anakuona kwenye glasi?
Are you sure your boyfriend saw you in his water glass?
Ha? Kweli? Ha? Amena.
Is a liar.
Hiyo ni uongo.
That's a liar.
Hiyo ni uongo.
That's a liar.
Aseme sikulala, nililala na kuwaza na kuwaza.
Boyfriend lied to you that I dream your Lord and all night.
Wangapi wanakubaliana na mimi kama boyfriend wako alilala hakulala?
How many people agree with me that is a wrong, is a liar?
Alishinda na kuwaza wangapi?
How many people believe that?
Amena. Amena.
Amen.
Sasa ndo swali kanakuja kwako na wewe.
Now the question is keep coming to you.
Unajiuliza hivi kwa huyu mwanaume ndio alikuwa anasema hivyo vyote kweli?
The question you're going to ask yourself is, this is the man?
Na leo hii ananikana.
Is this is the boyfriend who used to lie to me that he loved me and today he rejected me, he lied this to me?
Amena. Sasa mwanaume anashindwa tu kusema kweli.
It means the man, he failed to say the truth.
Sema ukweli.
Say the truth.
Kama mwanamke atakupenda, akupende kwa ukweli.
If this lady, she gonna love you, she gonna love you when you speak the truth.
Sema ukweli. Unajua Adamu angesemaka kweli.
You know, if Adam was about to say the truth, amen.
Amena. Ingekuwa Adamu angesema Mungu, angeitika kweli, Mungu ndiyo nilikula.
If Adam was about to say the truth to God, if he said the truth to God, yes, God, I did this, and kneel down and say, God, forgive me.
Amena. Na apige magoti aseme Mungu naomba nisamehe. Amena.
Amen.
Mnajua kwetu ingekuwa siku leo.
Do you know how we're going to live good with God today?
Amena.
Amen.
Kama sasa hakuna kifo,
It might be today there is no death, there is no sin.
hakuna dhambi, hawangejua kama uko mfupi ama uko mrefu.
Nobody going to know today that you are short or you are tall.
Amena.
Amen.
Kwa sababu ya kutokusema kweli,
Because Adam never accepted his act.
ndio maana leo hii tunaishi katika dhambi.
Now today we are living a sinful life.
Amena. Sasa na wadada mupo?
Sisters, are you there?
Tuko wadada wangapi? Wadada mupo?
How many ladies is here?
Wadada wangapi wako humu?
Yeah.
Amena.
Amen.
Sasa unajua hii dunia leo kwa nini iko inaharibika sana?
Do you know why we are living in trouble today?
Amena. Kama uko unaona wamama wale wanaita wa single mother. Amena.
If today there is somebody called single mother.
Kama uko unaona wale ambao wamezalia kwao.
If today there is a lady having children and they are family.
Amena. Unaona fia iko kwao, maisha zala watoto watatu, 10, 5, 6.
You see a lady and her family with many kids.
Unaona? Unajua ni kwa sababu gani?
You know why?
Amena.
You know why?
Ni kwa sababu wanaume ni waongo.
It's because the men, they are liar.
Amena.
Amen.
Wanaume ni waongo.
It's because the men, they are not real.
Amena.
Amen.
Hivi niwaulize swali wa dada.
Let me ask you a question, sisters.
Amena.
Amen.
Ingilikuwa wanaume
If the man was coming to you, amen, and say,
anakujaga kwako. Amena. Anasema, kama hivi wewe uko na boyfriend wako size, si ndio?
if you have your boyfriend today, let me say example, and your boyfriend come to you, amen,
Huyo boyfriend wako ambao uko naye. Amena. Ingilikuwa kama anakuambia ukweli,
and if he said the truth, is honest and said the truth to you, he said,
aseme ya kwamba dada, mimi nakuja kutongoza,
I come to you to date you.
ninakuja make lengo langu ni kuowe.
My objective, my purpose is to marry you.
Aseme kweli ndani ya moyo wake.
And he said the truth from his heart. From his heart.
Hivi kuna watu wangezalia kwao?
Do you think you're going to be a single mother?
Amena.
Today you're going to be a single mother?
Amena. Ni kwa sababu wanaume wengi hawasemi kweli.
It's because many men, they never be honest.
Lengo lao ni nini?
Their purpose, amen.
Amena. Lakini nimeona kosa sio wanaume. Wanaume hawana kosa.
I think it's not, the man is not the problem.
Wanaume hawana kosa.
I think the problem is not about the man.
Shida ni hawa viumbe ambao Mungu amesema kuishi na hiki kiumbe.
I think the problem is about ladies.
Unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Amena. Ni hivi viumbe wadada, hivi niwaambie wanawake, nani aliwaroga?
Amen. Ladies, who which is somebody which your life, witchcraft your life?
Amena. Wanawake, nani aliwaroga?
Ladies, is somebody witchcraft your
Waroga
Amena.
lives?
Hivi wewe unaanzaje? Kwa mfano, unaanzaje?
I ask you a question. How do you start? How you start?
Humjui mwanaume,
You don't know this man.
hamfahamu huyu mwanaume.
You don't know the boy.
Amena.
Amen.
Unaanzaje kumruhusu?
How you begin giving him a permission?
Yaani unaanzaje tu kumruhusu?
How you begin giving him a
anakuwa
Eh?
permission?
niruhusu we.
Amena.
Amen.
Mungu awasamehe sana.
God forgive you, lady.
Amena.
God forgive you.
Mungu awasamehe sana.
God forgive you, ladies.
Unaanzaje kumruhusu mwanaume?
Munga nishaoa. Kwa nifaa hivi.
How you begin giving him a permission?
Eh? Tuache tu pale. Amena.
We capture.
Amena.
Amen.
Pastor oshaoa bwana.
Ona sawa, wanaanza mbali, ona sawa.
You see now they are
Pastor wewe unaona?
Eh?
now sleeping.
Unaona mawazo yangu yanaenda mbali.
Belize.
They are thinking wrong now.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mi nilisema hivi.
I said this.
Amena.
Eh.
I said this.
Wadada hapo mawazo yako iko mbali.
Sisters, your brain now is, you're thinking in far away.
Amena. Kitu ambacho nimesema, wewe unaanzaje kumpatia mwanaume maji ya kunywa?
I ask a question, how you begin
Makunywa oshaoa.
Amena.
giving this man a permission to give him a water
Wewe hamjui mwanaume.
Aisha ndo mahala.
Amena.
for drinking?
Unaanzaje kumpatia maji ya kunywe?
How you begin giving him an opportunity to drink water?
Amena. Mbele ya kumpa maji ya kunywe, mwambie kaka, kaka, kia kwanza jiandikishe kunyumba.
Before you give him a water for drinking, tell him, brother, boy, number one, I want my family to know
Christopher.
Amena.
you.
Kuya kwanza utoe mali hapa.
Come number first to our family.
Amena.
Amen.
Shida ni moya
The problem here,
Umrekodi kwanza pastor naenda
dunia ya leo.
this planet we live in,
kuchoo.
Wadada wengi
Ushike tu hivi.
Niko na nimesha
many ladies,
Atakupatia nikitoka kule.
wanazania ya kwamba
many sisters, they think
Nikitoka hata viatu ya hivyo.
kumpatia mwanaume,
to give the man or the
haki ya Mungu sidanganyi.
amena,
boy,
Amen.
kama wanazania ndo make ndo atampenda sana, make anaona kama ndo dunia yote itaishia pale.
Uruke tu hivi. Nikapa.
they thinking to give themselves to the boy is a solution.
Amena. Amena. Shida, acha nikwambie swali.
The problem here,
Unapomupa mwanaume maji ya kunywa, amena, unajiroga wewe mwenyewe.
when you giving this boy the water he's asking to you, you destroy your life.
Amena.
Amen.
Unajiroga wewe mwenyewe.
You destroy your life.
Unaanzaje kumupa huyu mwanaume ambaye ni mwizi, ni mwizi ambaye anakuya wewe kukuiba, unaanza kumupa maji ya kunywa?
How you begin giving this man who is a thief,
Unaanzaje kwa mfano?
he's a thief coming to destroy your life. How you begin giving yourself to him.
Amena. Amena.
Amen.
Unaanzaje kumpa maji ya kunywa?
How you begin giving him water for drinking.
Amena. Kwa sababu ile mai ambayo yeye alifuata ni ile mai,
You think he coming for drinking water.
sio kwamba alikufuata wewe.
He has a different agenda.
Amena.
He has different goal.
Yeye amefuata ni ile mai ya kunywa.
He coming to, he has a different purpose to you.
Hivi wacha nikuulize swali. Nikuulize swali.
I asking you a question.
Kama mtu iko na kiu ya mai.
If somebody that you want water for drinking, amen.
Amena. Amena.
Amen.
Sasa kusema afikie kwa ile mai
If you want that water, the water bottle,
ni mpaka apitie kwenye ma processes.
he have to go through processes and processes.
Amena. Avuke, aruke, aruke mabilalo hata 14.
He have to go through processes and processes and processes.
Amena. Kisha akishavuka hiyo vilalo 14,
Amen. When he go through 14 bridge,
ndipo hapo anaruhusiwa kukunywa ile maji.
then he will come to drink water.
Amena.
Amen.
Sasa wewe mwanamke,
Now you as a lady, female,
juu mwanaume anakuja kwako anakwambia unipe maji ya kunywa,
because the man coming to you, he said, I need water, drinking water.
na unamupa bila yafanye hizo maprocesses.
And you just give yourself to him before you go through processes.
Amena. Hivi unadhani yule mwanaume atarudia kwako ama?
Do you think this man gonna come back to you again?
Amena.
Amen.
Amen.
Ninaongea na wadada.
I'm talking to ladies.
Nataka leo wadada wanijibu.
Are you sister listening to me?
Amena. Ninataka wadada wanijibu leo.
I want you lady to listen to me.
Amena.
Amen.
Amen.
Shida ambayo wadada wengi ama wanawake wengi wanazalia manyumbani ni kwa sababu wanaume lengo lao ni kukuja kukunywa ile mai.
The problem we have in the sisters, many ladies, it's because men having their own purpose.
Akisha kunywa ile mai na hautamuona.
After they come to you drinking water and goes, you never saw them to come back again.
Amena. Amena. Sasa wewe unaanzaje kwa mfano? Unaanzaje?
How do you start?
Amena.
How do you start?
Yaani humjui mwanaume.
You don't know this boy.
Hujui alitokea wapi.
You don't know where he comes from.
Hujui ukoo wao ni wapi.
You don't know his tribe.
Unaanzaje kwa mfano?
How do you start?
Unaanzaje?
How do you start?
Kisha nawakia kulia.
And
Oh, pastor, pastor, muniombee.
at the end of the day, you become crying.
Niko na shida, niko na matatizo.
You become crying. Oh, servant Of God, I have many problems.
Unaona, Sasa na sisi wapasta hatujui shida ni gani.
And us as a pastor, we don't know your problem.
Ni lazima tukuulize.
We have to ask you the problem is what.
Amena.
Amen.
Dada, unalia nini?
You crying, what is wrong, sister?
Oh, naona nilikuwa na boyfriend aliniacha.
You know, I used to have a boyfriend and he left me.
Sana sitakuwa basi kuacha ni shida, haiko shida.
It's not a problem.
Amena.
Amen.
Oh, shida unaona ali nini?
You know, the problem is this and this.
Oh, ali nani? Ali nini? Nini? Sema alifanya gani?
What is the problem here?
Amena.
Amen.
Ule boyfriend alifanya nini?
What he did.
Amena.
Amen.
Unaona tu,
You know.
unaona. Amena.
Amen.
Shida utawakilia kailele.
You gonna remain same, same, same situation.
Na wanaume, wacha niwaambie, hii nawaibia ni siri, maana niliishi huko.
I want to tell you the secret of men because I come from there.
Ni maisha ambayo mimi niliishi ndani.
I used to live that kind of life. I want to give you the big secret.
Amena. Kabla sijakutana na mrembo wangu.
Before I married this beautiful wife, amen.
Amena. Kama sijakutana na yeye.
Before I married her, amen, I used to live a darkness life.
Amena. Ni maisha nilipitia ndani. Amena.
Amen.
Sasa wewe dada wa leo, hivi unadanganywa na nini?
You today, sister, why you boy want to lie to you?
Hivi kwa mfano nikuulize, mwanaume anakuja kwako, anakuuliza dada, mimi ninakuja kwako, lakini ninafuata tu na unaona, unajua.
Let me ask you a question. The men come to you and say, I come to you, sister, but I just come because of this and this.
Amena.
You know already his problem.
Sina shida ya kukuoa.
I don't want to marry you.
Amena.
Amen.
Mimi sitakuoa, lakini mimi nataka tu.
I don't want to marry you. But I just want to mess up.
Amena. Sasa hivi ungempenda?
Are you gonna accept?
Amena.
Are you gonna accept?
Ungemkubalia?
You gonna accept?
Ungemkubalia?
You gonna accept somebody to mess up with you, just to mess up?
Ha? Sasa lengo, shida ni moya.
Problem is one.
Wanaume hawasemi kweli.
The men never speak the truth.
Wanaume hawasemi kweli.
They don't speak the truth.
Lengo ambaye anataka akishaona ile jinsi Mungu alikubariki.
The purpose, when he's already know who you are, your body, when he's already know your body,
Amena. Amena. Unaona? Nani anaona? Unaona hii?
you see this, you see,
Eh? Amena. Kwa mfano Mungu, unaona hii chupa kisiko?
you know this thing I have here.
Kwa mfano Mungu amekubariki, umeumbika kweli.
If God creates you the way He created you, amen.
Amena. Umeumbika kweli. Amena. Sasa huyu mwanaume lengo lake hana shida ya kukuoa.
This boy, his purpose, he don't want to marry you because him,
Maana yeye, wangapi wanajua maana ya player boy?
you know, player boy.
Amena.
How many people know player boy?
Wangapi wanajua maana ya player boy?
How many people know player boys?
Amena. Amena.
Amen.
Jina Waingereza wanasema playboy. Amena.
In English, call them player boys.
Kwa Kiswahili tunasema, na wanasemaga kwa Kiswahili wanamuitaje?
In Swahili,
Amena, wanamuitaje? Amena. Ha? Mpenda penda. Amena.
amen.
Sasa kwa mfano
Example.
Kiingereza inakuwa ni neno moja lakini ina maana tofauti, si ndio?
English, you have one word, but it can change sometimes different.
Kuna player boy wa kuchezea makabumbu.
There is a player boy who plays soccer and football.
Amena. Amena. Na kuna mwingine player boy tu wa jina tu yenyewe iko tu pale, ni jina ya maana tu.
And then there is a player boy who is this player boy we're talking about, he come to you and he's a liar.
Amena. Sasa huyu player boy, amena, anakuja kwako na hana ukweli. Amena.
He's a liar.
Hivi wewe unamchukuliaje kwa mfano?
How do you account him?
Sema kweli, sema kweli, sema kweli.
Say the truth, speak the truth.
Amena. Usiseme tu kweli ni badada nini?
Be honest.
Amena.
Amen.
Usikubali wewe kuonana na huyu kaka ambaye haujui kama atakuoa. Hiyo ndio shida.
Don't accept to involve with this boy who you don't know his life.
Unaendaje kumupa wewe? Kwa nini unampatia?
Why you accept to give him yourself to him and you don't know him?
Why? Amena. Kumupatia sio kusema kama ndio atakupenda.
Give up to you, give to him.
Unaona kama ndio atakuoa.
Don't think when you play, don't
Lengo lake ni yeye acheze na wewe kama kabumbu, kama jinsi unacheza kabumbu, ndio lengo lake.
think when you play with him, he gonna accept you. No.
Amena.
Amen.
Shida ni kuto kusema kweli.
The problem is to don't be honest.
Amena. Amena.
Amen.
Shida ni kuto kusema kweli.
The problem is not being honest.
Amena.
Amen.
Mwache vitu vile badala. Baba, banamuke bengi kama leo wako wanajuta.
Stop, stop, sister. Stop, stop, lady.
If today the lady, they are regretting their life because yourself you are accepting.
ni kwa sababu nyinyi wenyewe ndio ambao mlijiruhusu hivyo. Shida sio wanaume, wanaume hawana shida.
The problem is not about the men.
Maana hao wanaume wao
Because these boys are men,
wenyewe ni nusu kasoro. Amena.
you know they already have problems.
Amena.
Amen.
Wanaume ni nusu kasoro.
They are problematic.
Magi akisema niende na naenda kweli.
When the boy says, I'm going, and he's going already.
Amena. Yeye hana parking, maana popote ana parking, yeye anaenda tu ana parking.
He don't have a parking and stop.
Amena. Yeye ni kupaki kila sehemu anapaki.
When he want to park anywhere, he park everywhere.
Sasa wewe kama vile mwanamke hauwezi ukapaki kila sehemu.
You as a lady, female, you cannot park anywhere, everywhere.
Amena.
Amen.
Wewe uko na sehemu yako ambayo Mungu amekutayarisha ya kupaki.
God has given you a specific place to park.
Amena. Shida ni ile mwa wadada, hivi ni nani aliyewaroga?
Sisters, what is going wrong to you?
Nani aliwaroga wanawake?
What's wrong with you?
Amena.
Amen.
Utaona mudada mafieri anatia mafieri, bumafieri, bumafieri.
You're going to see a beautiful lady, beautiful, beautiful, very, very proud, very proud, very proud, good lady.
Amena. Eh? Utamwona tuna mafieri pale. Kumbe iko make muro yake mule iko nalia.
But inside she's crying, tears, crying and tears, saying, if I know, if I know in the beginning, if I know in the beginning.
Anasema Mungu kweli ningijua. Ningijua kweli. Ningijua. Kuna wakati niliwahi kusikia mwanamke mmoja akisema eti anachukia wanaume bote.
I hear this from one lady. She said, I don't like all the men.
Eti anachukia wanaume bote.
It was a lady who said, I hate all the men.
Sasa nikamuuliza swali, kwa nini unawachukia wanaume?
I hate all the men. I asked this lady, why you hate all the men?
Ase wanaume wote ni wamoja na wako wa tabia moja.
He said, because all the men have the same behavior and the same problem.
Amena. Wadada wangapi wanakubaliana na mimi?
How many ladies agree with me?
Amena. Wanaume wote wako na tabia moja.
All the boys have the same problem, same issue, same attitude, same behavior.
Ha? Amena. Wanaume, wacha niwaambie.
Let me say this.
Wanaume ni kama vile sawasawa, mwanamke kila mtu iko na yake tabia.
Men and boys, they are same.
Mwanaume naye kila mtu iko na yake tabia.
Everybody have his behavior. Everybody have a different behavior.
Amena. Shida ni moya, wewe dada ndiye ambaye una kasoro.
The problem is this. The problem is about you, lady.
Amena. Kichwa yako wewe haifanyi kazi.
Your brain, there is something wrong with your brain.
Amena. Unaanzaje kwa mfano?
How you start.
Amena. Unasema kai aseme oh shetani, shetani alinipitia. Amena.
Sometimes ladies say, oh, the devil, the devil come to lie to me.
Amena. Kwa mfano, mnapatiana rendezvous na boyfriend wako, si ndio?
Example, you give appointment to the boyfriend.
Alafu unaenda na yeye.
Now you go with the boy.
Wewe mwenyewe umechati na yeye.
You chat with this boy by purpose.
Huyu ni shetani.
Is it the devil?
Amena.
No.
Unaenda na kogo na take shower.
You went take shower.
Huyo ni shetani.
Is the devil?
Amena.
No.
Unavaa ile manguo.
You dress your dress.
Huyo bado ni shetani.
Is that the devil leading you?
Amena. Unapanda Uber, unaenda.
You take the Uber. You went to the appointment.
Huyo ni shetani.
Is that the devil leading you?
Unaingia kwa hoteli, huyo bado ni shetani.
You went to the motel. Is that the devil leading you?
Amena.
Amen.
Kisha amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kisha baada ya hoteli, amena.
After the motel activities, after this,
Kisha baadaye mkambi tulikuwa na kalugha tulikuwa nasema
and our refugee camp, we used to say,
ukiona dada ameshiba,
if you see the ladies pushing the stomach, if you see the lady are full stomach,
Amena. Ukiona ameshiba, dada ameshiba, Tulikuwa nasema analamba, alilamba sosi be. Amena.
it means she cooked food.
Sasa wewe mwanamke umeenda kule, mumemaliza yote huko.
Now you ladies, you went over there and you finish everything and come back.
Amena. Hivi unasema eti shetani tu alinipitia.
Now you say, oh, was the devil who lied to me.
Hivi tukisema tuseme kweli, hivi ni shetani ndo alikubeba ama ni wewe mwenyewe?
Now when we say the truth, is the devil was leading you or you but was yourself, you was your choice.
Amena. Ninauliza swali, wadada mnijibu, ni shetani alikubeba ama wewe mwenyewe?
Sisters, ladies,
Shetani.
Amena.
was the devil or you was yourself?
Sio mwenyewe. Sasa
Shetani.
Yourself.
unaanzaje kusema uongo kama ni shetani?
Now, why you begin like that was the devil?
Amena.
Why you like the devil?
Shida hausemi kweli, ndio maana leo uko unalia.
The problem, you are not.
Hausemi kweli, ndio maana leo uko nabakia tu huko huko. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umejibeba.
The problem is because you are liar, you are not saying the truth.
Amena. Amena.
You lying about the devil, but you did everything by purpose.
Sema ukweli ili usimame na Mungu. Sema ukweli usibakie unalia.
Speak the truth so that you can be free.
Sema ukweli ili upate mume bora.
Speak the truth so that you can have somebody to marry you.
Amena.
Amen.
Sema ukweli upate mume bora.
Speak the truth so that you can have a good marriage.
Amena.
Amen.
Acha niwaambie kitu.
Let me tell you the truth.
Kuna mtu mwingine rafiki yako akwambia nitakupost. Amen.
Sometimes your friend say, I want to post you.
Amen. Eti nitakuposti kwenye story yangu.
I'm going to post you on my story today.
Amen. Wewe acha nikwambie, rafiki yako anakudanganya.
When your friend tell you that, don't be happy.
Anakuposti ndio, wewe mwenyewe ndio utaona posti.
He gonna post you, but
Wengine wote hata wa block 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 na yote na wa block. Amen.
this man gonna post you, but he gonna block everybody.
Na wewe anakutumia simeona eti nimekuposti.
And only you gonna saw your post on his posting.
Amen. Wewe unajidanganya.
You lie to yourself.
Haiko kweli. Hasemi kweli.
That friend is lying to you.
Amen. Na usioni wanadamu wa leo hatusemi kweli, hiyo ndio shida.
The problem, we are not speaking the truth.
Wewe unaweza
You can see somebody.
ona mtu eti anafurahia mahubiri, kumbe haiko kweli. Hapana.
You can see somebody happy with the preaching.
Amen. Usioni mtu umuulize, kaka, hii video uko nakamata, utaiposti hautaiposti?
It's not.
Sema kweli, utaiposti? Tuone kama kweli utaiposti.
Hallelujah.
Tuone kama kweli utaiposti.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sio ushike video ujaze simu yako hapa, watu wanaona uko unashika video, ukifika kunyuma una delete, delete, delete.
Hallelujah. Sometimes the people shooting the video in church when we are preaching, but they never post that preaching because they never love the preaching.
Sasa shida ni moja. Basi kama kweli, kama uko kweli unapenda neno la Mungu, basi video
That's why they never posted the preaching. If you love the preaching, post the video in your Facebook so that God can use the preacher through your Facebook.
mahubiri iende ili Mungu afanye kazi. Amen. Amen.
Amen.
Tunaonaga watu mnapenda vitu manyimbo wasanii.
I see you are loving those country
Unashika video ya nyimbo wasanii, unaiposti uko na share ma Twitter, Instagram, ma TikTok unaiposti.
world music. I saw people posting Beyonce, Diamond, and many.
Amen. Kazi ya shetani unaiposti. Amen.
The devil's activities you are posting on your Facebook.
Lakini kazi ya Mungu unashindwa kuiposti.
But God's
Acha nikwambie, hiyo kazi ya shetani ambayo uko naikamata ni ya maana, lakini ipo siku itakukosti.
activities you are not posting.
Amen.
You are doing the devil's campaign, but you forget to do the gospel's campaign.
Amen. Kanisa tupo
Church, are we together?
hapa, tupo.
Are we together here, church?
Amen.
Amen.
Sasa neno moja ingine ya mwisho, acha tusome kwa Mhubiri sura yake ya 5 mstari wa kwanza.
The last question I want to ask. Ecclesiastes chapter 1.
Mhubiri, amen, sura yake ya 5 mstari wa kwanza.
Ecclesiastes
Anaweza ishia hata pale, hata ku 4 au 5, unaweza ishia hata pale.
5 verse 1. Ecclesiastes.
Soma kitabu ya Mhubiri sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka
Ya, unaweza ishia hata ku 7, ishia ku 7.
Chunga mguu wako
Keep your leg.
Chunga mguu wako.
wakati unapokwenda nyumbani mwa Mungu,
Amena.
When you are going and God
Ngoja kwanza. Wakristo mko hapa? Hello?
Are you here, believers?
Hello?
Are you here?
Mnasikia mahubiri?
Listen to this. Are you listening to the preaching?
Haya. Soma mama.
maana kukaribia kusikia ni vizuri kupita kutoa dhabihu ya upumbavu.
Amena.
Because listening to the word of God is good more than giving your offering.
Maana hawajui ya kuwa wanafanya mabaya.
Wanafaa wajue ya.